Haleluya. Wangapi tayari washaandika prayer point zao za mwaka huu? Zinafika ngapi? 20, 30? Na wangapi tayari washajua kabisa kwamba tuna neno la mwaka? Nianzie hapo. Wewe hujui una neno gani la mwaka? Mbona jirani yako neno unalijua? Haya, msalimie, mwambie tu kwa Kiswazi, kibali kwa Kiswazi. Unlimited, kibali kisicho zuilika. Mwambie jirani yako, you need favor. Mwambie you need favor. Sasa my concern today is very, very short, but I want you to understand. Very short. Ele mwaka mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kibali kama hauko rohoni kinakupita sana. Kwa sababu kibali ni paka uwe una uwezo wa kutambua. Kibali paka uwe una uwezo wa kutambua. Kibali kinategemea on how you position yourself. Kibali kinategemea na namna ulivyojiweka. Kibali kinategemea na jinsi ambavyo umejiweka. Na ndio maana utakuta most of people, watu wengi ambao wana struggle with the spirit of failure na roho ya kushindwa, kuna uhusiano mkubwa kati ya kuwa na kibali na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizi mic basi tuachie tumalize ibada. Kuna uhusiano mkubwa sana wa kibali kuwepo kwenye maisha ya mtu na utukufu wa Mungu kujifunua kwenye maisha ya huyo mtu. Tunapozungumza about the glorification, tunapozungumza juu ya utukufu wa Mungu, mwambie jirani yako, utukufu wa Mungu ni kitu kizuri sana. Kuna uhusiano mkubwa kati ya wewe kuwa na kibali na utukufu wa Mungu kujifunua kwenye maisha yako kupitia kibali ambacho unacho. Kuna uhusiano mkubwa sana. Kibali, usisahau hili, kinategemea on how you position yourself. Bwana Yesu asifiwe. Kibali kinategemea on how you position yourself. Neema inategemea namna gani umeitambua hiyo neema. Lakini inapokuja kwenye kibali, namna gani ulivyojiweka. Sasa kama kibali namna gani ambavyo umejiweka, ina maana kuna uhusiano mkubwa sana kati ya kiwanda kinachozalisha kibali na mhusika anayetaka kibali. Kwa sababu kiwanda kinachozalisha kibali siku zote ni ibada. Mwambie jirani yako, kiwanda kinachozalisha kibali siku zote ni ibada. I'm telling you there's a difference, kuna tofauti kati ya mwinuaji ibada kwa Mungu na mtu ambaye ainui ibada kwa nani? Kwa Mungu. Kibali kinazalishwa moja kwa moja kwa njia ya ibada. Ndio maana nimekwambia kuna uhusiano kati ya kibali na utukufu wa Mungu kuonekanika kwa mwenye kibali. Ongea jirani yako. Mwambie hapa tunazungumza kwa habari ya kibali, lakini tunazungumza kwa habari ya uhusiano wa kibali na utukufu wa Mungu. Lakini hiki kibali ambacho lazima kibebe utukufu wa Mungu kinazalishiwa wapi? Ndio swali hilo. Nikasema kinazalishiwa kwa njia ya nini? Ya ibada. Sijipigie makofi hapo. Sijipigie makofi hapo.
Listen to me. Ndio maana kwenye kibali kuna utendaji. Kuna uhusiano wa utukufu wa Mungu na nini? Na kibali, si ndio? Lakini kuna kiwanda ambacho ndio kinathibitisha, ambacho hiki kiwanda kinaitwa nini? Ibada. Lakini kwa kuwa ibada ni tukio lililo rasmi lenye uungu ambalo linafunga nafsi ya anayefanya ibada na anayemfanyia ibada. Maombi hayafungi nafsi yako na Mungu. Nilikuwa nikwambia tofauti hapo sasa. Maombi hayafungi nafsi yako na Mungu. Kinachofunga nafsi yako na Mungu ni ibada. Mapenzi yako, mahaba yako na Mungu hayapo kwenye maombi. Ndio maana unaweza ukawa mchapa maombi sana na huna kibali. Ibada ni nafsi inafungamanishwa. Neno kufungamanishwa kinaunganishwa. Ndio maana maombi yakiwepo mahali unaweza ukatelezea ganda kama kuna watu wanarogaloga hilo eneo na akawepo mteule mmoja anayejua kuinua ibada, unaweza ukatelezea kwenye hilo eneo ukalala bila kukabwa. Lakini muinua ibada nafsi yake yeye inafungwa kwenye kiti cha Mungu wa ibada aliyoko kwenye madhabahu. Ngoja nikwambie, ndio maana tukianzaga mwaka hivi wako sasa hivi wanafunga 40, wako wengine wanafunga 90. Lakini angalia, wamekosa kibali ha? Wao hawana shida. Wao hawana shida. Si ndio za moyoni? Tunazungumza juu ya nini? Mkaketi. Kazi yenu ni njema. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Unaweza ukafunga as much as you can. Lakini kama kufunga kwako hakujazalishwa na kiu ya ibada, kuna mahali utafika utachoka. Let me tell you something. Angalia tofauti ya moyo wa maombi na moyo wa ibada. Moyo wa ibada unaweza ukastuka usiku na ukajaribu kupiga karabababa, akaona kabisa hakuna mteremko. Kwa kuwa ana moyo wa ibada atakaa kimya. Akikaa kimya, yeye anayetaka ibada atampa maelekezo. Wa maombi wengi hawasubirigi maelekezo. Wa ibada mara nyingi anapokea nini? Ndiyo maana vikundi vingi vya maombi haviendagi sana, kwa sababu vina focus na nini? Na vina focus na muendesha maombi. Havifocus na anayetaka ibada. Kumbuka, katika ibada Mungu anachokitaka ni mahusiano. Na katika mahusiano haya Mungu anayoyataka, kuna eneo ambalo ukihusika vizuri kwenye hayo mahusiano, basi kuna kibali ambacho kitakuwepo kwenye maisha yako, na ni kibali ambacho kinasababisha utukufu wake ukuzukie. Unajua topic nzuri ni ambayo mtumishi akiwa anafundisha na wewe roho yako ina struggle. Sasa nianze point neno A uwe na majibu ya point C. Mwanafunzi mzuri ili awe na concentration ni lazima awe na nini? Awe ana hamu. Bwana Yesu asifiwe. Najua haya maneno unayajua, si unaombaga kibali wewe kila siku, si ndio? Na tumetamkiwa juzi unlimited nini? Favor. Lakini nakuhakikishia hii unlimited favor inahitaji ibada. Inahitaji kiwango cha nafsi yako kuwa na uhusiano na Mungu. Maombi hayaweki uhusiano. Maombi hayaweki nini?
Maombi hayaweki nini? Ndio maana ukikuta wataalamu wanaojua kuishi kwenye dunia, wanachokilinda kila siku ni mahusiano. Anayekuomba, nisikie kwa makini, anayekuomba laki akiwa hajui kiwango cha mahusiano yenu. Yaani ukija kuomba laki kwangu na kuna kiwango cha mahusiano hakuna, laki itatoka si kwa sababu ya uhusiano, ni kwa sababu umeomba. Kwa kesho kutwa ukija ukiomba tena, naweza nisikupe sani, nishakupa mara ya kwanza. Lakini unapokuja kwenye jambo la uhusiano, unapokuja kuomba laki, uhusiano utanitesa niweze kujua kabisa ya kwamba kuna intention iliyo njema juu ya hii laki. Kwa hiyo unaweza ukapewa hata zaidi ya nini. Sasa nisikilize kanisa, tunapozungumza nguvu iliyoko ndani ya ibada, ni tunazungumza juu ya nguvu iliyoko kwenye madhabahu ya Mungu. Na madhabahu ni ofisi inayotoa nafasi ya majadiliano, na madhabahu inaendeshwa na kiti. Kile kiti kilichopo kwenye madhabahu ndio kiti kinachomtambulisha mtawala kwenye hiyo madhabahu. Kwa hiyo kama maandiko yanasema mbinguni ndiko anakoketi, duniani ameweka miguu yake, maana yake hapo kwenye madhabahu kuna watendaji wa aina tatu. Kuna watendaji wanaoitwa makuhani, watendaji wanaoitwa wazee, na watendaji wanaoitwa walinzi wa madhabahu. Sasa katika mfumo huo wa kimadhabahu, huyu anayetafuta kibali, kibali chake kikitoka kwenye kiti cha Mungu anayeadhimishwa kwenye madhabahu, maana yake huyu mtu kuna utukufu ambao utaonekanika kwenye maisha yake ukiwa umebeba uungu wenye utatu. Pasipokuwa na uhusiano unayemuomba, ni ngumu kujua wakati huu useme nini. Nisikilize. If kama tuna mahusiano mazuri, kuna pozi ukinikuta nimekaa ofisini, utajua leo hapa no what stories. Kwa hiyo ule uhusiano unakusaidia kujua kwamba hapa hamna hadithi nyingi, niseme nini. Ndio wale kuambia ibada ndiyo tukio rasmi pekee linalotengeneza uhusiano ulio bora kati ya nafsi ya mwanadamu na Mungu. Kwa taarifa yako, Mungu alikuumba kwa jambo moja tu, ibada. Ndio maana Mungu alilitambua hilo, akatuweka kwenye bustani ya Edeni tufurahie maisha. Sema ni dhambi tu ya asili ilitutoa. Ni dhambi ya asili ilifanyaje? Ilitutoa. Lakini ukiangalia haja kubwa ya Mungu ni ibada. Sasa huyu Mungu ambaye unampa ibada katika kiwango hiko cha uhusiano, katika kiwango hiko cha uhusiano, najua tunaanza mwaka, mimi nataka upunguze kuwa na prayer point nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupunguzie kuwa na prayer point ngapi? Sio kila mkate unafaa upake nini peanut butter hapo hapo. Maana kuna wengine mkate mmoja naweka peanut butter hapo hapo, Blue Band hapo hapo. Sasa na hakuna kitu kibaya kama mambo yaharibike ukiwa tayari umeshayapika jikoni na ukajihakikishia ya kwamba mwaka huu, kama kwa jinsi tulivyoanza kwenye familia 9, tunafunga wote 9. Alafu umetoka kwenye hayo maombi mpaka mwaka mpya nilikuwa nimefunga wiki yote ya kwanza, alafu wiki ile ile tu unasikia parapanda imelia, parapanda, unasikia hapo the death, mauti. Hii kitu ilinichanganya sana. Ala Mungu jinsi alivyo anaweza sikujibu muda huo huo. Ndio mimi swali la kumuulizaga Mungu why tukio likitokea siulizagi. Muuliza jirani yako, wewe mara ngapi unaambiaga Mungu why? Yaani kuna mtu tukio limepigwa leo, muda huo anakimbilia kwa Mungu, Father why, why God, why God? Mara nyingi ukienda kuuliza kwa nini wakati tukio limetokea, waga unanungunika. Mimi nakupa kanuni wewe.
Ni bora uweke nyimbo ya kuabudu isikilize, au uimbe iwe shangwe, lala. Kwa sababu hamna dhambi mbaya kwenda kwa Mungu ukanungunika. Bwana Yesu asifiwe. Na kuonyesha makosa niliyokwisha kuyaona. Ndio maana maombi mengi yakichelewa ambayo hayajazalishwa na ibada, watu wengi wanachoka. Nisikilize, mwenye moyo wa ibada hata akichoka hatoki kwa nafasi yake ya kumcha Mungu. Mwambie jirani yako ulichozungumza. Mwambie jirani yako ulichozungumza. Nimeongea vitu vingi, kwa hiyo wewe mwambie jirani yako ulichozungumza ambacho umekielewa vizuri kabisa. Unafikiri kwa nini kanisa tunafikaga mahali tunachoka? Nisikilize, nisikilize. Ikiwa kuna kitu kuzimu wanakiwinda duniani, ni tupoteze mwelekeo wa ibada. Nawaambiaga hapa, kuna kwenda ibadani na kuna kumfanyia Mungu ibada ibadani. Uhusiano wako kwa njia ya ibada unapokuwa uko vizuri, nisikilize, hakuna mtu yoyote kwenye maandiko aliyeinua ibada kwa Mungu akakosa prayer point. Hakuna yoyote aliyoinua ibada kwa Mungu akakosa prayer point. Hakuna yoyote aliyoinua ibada kwa Mungu akakosa utulivu. Kwa sababu ibada inajua kumwagia mtu utulivu. Hujawahi kumwona mtu amepatwa na jambo alafu ghafla ubinadamu unawaka, alafu baada ya muda mchache tu anarudi anakaa sawa? Kwa sababu ibada inakulimiti. Kwa sababu kule ibada, wakati wa kumwinulia Mungu ibada waga hatuui na kuchinja. Wakati wa kumwinulia Mungu ibada si wakati wa kuua na kufanyaje? Na wanyosha watesi, na wanyosha nini, na wanyosha. No, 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 no. Ibada inakutengenezea nguvu ya kuvuta utukufu wa Mungu kufunike. Ibada. Ndio maana nimekwambia katika eneo la ibada kuna utendaji ambao lazima utende wewe. Ukitenda wewe huo utendaji ukaufanya kwenye eneo la ibada, Mungu anachokifanya anakupa thawabu ya kibali. Haleluya. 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 Sasa mtu akikuuliza who is behind your favor? Ya nani yuko nyuma ya kibali chako? Lazima ujue hiki kiti cha enzi kinachotaka ibada na utendaji wako ndio unasababisha Mungu kutoka patakatifu patakatifu aachilie utukufu wake. Hebu tusome lile andiko linalosema Mungu anamwambia Kaini, ungelitenda vyema usingepata kibali. Hebu soma hilo andiko.
Mwanzo 4:7 inasema, kama ukitenda vema hutapata kibali? Usipotenda vema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Endelea tena.
Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani.
Kaini akamwambia Abili nduguye, twende wapi? Twende wapi? Ehe.
Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua.
Habili, Kaini akamwinukia nani?
Habili.
Nduguye. Listen to me very careful. Listen to me very careful. Ukisoma hapo juu utakuja kugundua kuna tukio lililofanyika. Hem, soma hapo juu walipopanda kule juu mlimani.
Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani,
Juu kabisa huko, nataka kule walipokuwa wanatoa sadaka.
tunaanza mstari wa 3, Mwanzo 4 mstari wa 3. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Kwa hiyo Kaini alipeleka mazao, Habili akapeleka sehemu ya wanyama walio nona, tena wazaliwa wa kwanza.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake,
Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake.
bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana.
Angalia, hawa watu ni ndugu, wamepanda juu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake wako patakatifu patakatifu, wanafanya tukio lililo rasmi la ibada la kuachilia sadaka. Mungu anaipokea, anaitakabari sadaka ya Habili, anaikataa sadaka ya nani? Ya Kaini. Alafu Kaini anaghadhabika, uso wake unaonekana kabisa kwamba uso wa huyu hauna utukufu.
Bwana akamwambia Kaini,
Unajua ishara mojawapo ya kutokuwa na kibali, uso wako unakuwa hauna nini? Hauna nini? Unajua tofautisha uso kuchoka kwa majukumu na uso kuwa mkavu. Pa! Tofautisha nini? Tofautisha uso. Unajua hapa tunapozungumzia kibali au hatuangalii umeweka foundation kwa kiwango gani kwenye uso. Hatuzungumzii poda uliopaka. Tunazungumzia about something ambacho ni supernatural. Kitu ambacho kina uungu ndani yake. Tuendelee.
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Mimi si maandiko anasema nenda kafanya assessment about the people that surrounding you. Nenda kafanya sensa ya watu wanaokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Nyuso zao zikoje? Mza jirani yako, wanaokuzunguka nyuso zao zikoje? Amekwambiaje? Tuendelee. Unajua hii ilikuwa ni kodi ya kiroho sana, nakwambia. Nakwambia leo hii ilikuwa ni code. Yaani ilikuwa ni ile kodi ya kiroho. Yaani tunasemaga mifumo kusomana kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile bidhaa. Unapochukua bidhaa ya Coca-Cola kuna code numbers ambazo ziko pale pembeni. Si unaona zile namba ndogo ndogo zile? Maana yake hiyo ndio code za kusoma mifumo ya nini? Ya Coca-Cola. Endelea.
Bwana akamwambia Kaini, kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko.
Nisikilize kwa makini sasa. Hawa ni two brothers. Mmoja ni mfanya ibada na mmoja ni muhudhuriaji wa ibada. Mmoja ni nani? Mimi ndio maana ikiwa kuna kitu kwenye maisha yangu siwezi ni kulazimisha mtu kwenda kanisani. Kulazimisha mtu kwenda kanisani. Imagine hawa ni Ni ndugu wameenda kufanya ibada mahali pa juu. Maana yake katika asili ya familia yao kulikuwa kuna mbegu ya ibada. Hakuna mwanadamu anayejua raha ya ibada kama Adamu. Nakuhakikishia. Kwa sababu kipindi cha Adamu ni Mungu mwenyewe alikuwa anatoka na kutoka, anaenda kufanya ibada na Adamu. Sio sisi umelala ustuke usiku unawaza Mungu sana nisikia tu. Mungu anafanyaje? Mungu anafanyaje? Na tukiwa kwenye raha ndio hata nguvu ya kuamka saa inakuwa haipo. Sasa Biblia inasema hawa watu wanapanda juu wameenda kufanya ibada. Walipofika kwenye kufanya ibada, huyu Abili anatenda jambo lipi? Abili anatoa sadaka. Sadaka ambayo, nisikilize, sadaka ambayo inafunga moyo wake, inaunganisha moyo wake na Mungu. Na siku zote sadaka ikishaunganisha moyo wako na Mungu, kinachofuata hapo ni sauti ya Mungu kusikika. Na hii sauti ya Mungu inasikikaje? Kwa utukufu wa Mungu kushuka kwako. Utukufu wa Mungu unaposhuka kwenye maisha yako ni sauti tosha kupita kawaida. Sasa huyu ni Abili kama Shandaramanda, anaenda anatoa sadaka. Ndio maana tukio la sadaka ni tukio linalofunga nafsi ya mtoa sadaka kwenye kiti cha enzi cha Mungu apokeae sadaka. Mwambie hapo kwenye sadaka, hapo kwenye sadaka. Mwambie hapo kwenye sadaka hapo. Ngoja niwaambie kitu. Shetani anatufanya tunakuwa tuko so blind kwenye eneo la kutoa sadaka. Unajua, even for you on Sunday, ukaja hapa early in the morning, ukaenda washroom there, ukasafisha, sadaka. Hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Ni sadaka. Though hakuna kuonaye zaidi ya Mungu, lakini moyo wako umefungamanishwa. Kuwa na nidhamu kila mwezi au kila baada ya muda, lazima nibebe nyumba yangu wote. Mimi sio mwenye sauti kwenye nyumba, na kuishi kwetu si Mungu kanisani. Aya, nyinyi vyoo, sisi kanisa tusaidieni tu. Mnakuja hata na madawa yenu ya kusafishia. Hauna hata kusafishia, wewe njoo omba fagio. Njoo safisha kanisa, panga kanisa. Ni sadaka. Ni sadaka. Wewe jirani yako, ni sadaka. Ni sadaka. Ni sadaka. Sasa Biblia inasema walivyopanda kule juu, huyu mmoja, nisikilize, alipanda kwa ajili ya ibada. Haumuoni akienda na maombi, ninaomba kibali. Bwana Yesu asifiwe. Alipanda kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tunashukuru Mungu kwamba tumetafuniwa kwenye mkesha tukaambiwa unlimited nini? Sasa mbeba ibada akatuambia unlimited nini? Sasa je, sisi huku kwenye kibali, kibali wapi? Mzee jirani yako, unatafuta kibali wapi? Sababu haiwezekani wewe kila kitu kawa no, kuna kitu ambacho ndio eneo husika ambalo hilo ukiliunganisha utukufu utakaoshuka kwenye maisha yako sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako tutafika. Don't worry about prayers, tutafika. Ila nimekuja kukupa hasira. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wengine wanafunguaga Biblia wakifika kanisani tu. Na kuna wengine wakifungua Biblia wanataka wasome kimstari ambacho kinawatia moyo tu. Wewe jirani yako, badilisha maisha.
Badilisha nini? Huu mwaka mimi nakuhakikishia, huu ni mwaka wa wacha Mungu. Tukae miguuni pa Mungu pasipo kuhurumia. Yaani wewe liambie godoro lako, godoro nakupenda, lakini kipindi hichi niache kwanza. Godoro, unajua usingizi nao una masikio. Usingizi unafanya nini pia? Una nini? Una nini? Nisikilize. Huyu, hii ni siri ya ajabu. Ni siri ya ajabu nakupa. Habili amepanda juu kwa ajili ya ibada. Anafika anatoa sadaka. Anapotoa sadaka, nafsi yake inafungwa na kiti cha Mungu wa kwenye ile madhabahu, ambaye ni Mungu aliye juu. Na hawa walipanda mlimani, na kwa tafsiri ya kupanda mlimani kwao ni kufika patakatifu patakatifu. Nisikilize, walipotoa ile sadaka, sio kwamba ndio siku hiyo hiyo utofauti wa Habili na Kaini ulitokea. Hapana. Kwani kweli ni siku hiyo hiyo umetoa sadaka? Ni siku hiyo hiyo kweli ndugu yako akuchukie? Hapa kuna tofauti ya muda. Maana yake walipoenda kuiachilia sadaka, Mungu aliipokea. Alafu utukufu wa Mungu ukaanza kuthibitika kwenye maisha ya nani? Ya Habili. Sasa ule utukufu ulipoanza, maana yake nini? Kama Habili alikuwa na ng'ombe 10, ghafla wakaanza kuwa 40, ghafla wakaanza kuwa ngapi? Kwa sababu siku zote kinacho utukufu kazi yake ni kama nini jamani? Nyama ikiwa inatengenezwa sinawekaga nini? Marination, eh? Si ndio, eh? Sasa kazi ya utukufu ni kufanya marination, kulainisha maisha, ndo kazi ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Ndo kazi ya nini? Ya utukufu. Sasa ule utukufu ulipoanza kuwa mkubwa kwa nani? Kwa Habili. Labda Habili alikuwa haumuoni akiingia Shoppers, anaanza kuingia wapi? Anaanza kuingia wapi? Shoppers. Bwana Yesu asifiwe. Labda Habili alikuwa haonekani Mlimani City, anaanza kwenda wapi? Nakupa mifano ya kawaida tu kwenye level yetu hii tuelewe, si ndio jameni, eh? Labda Habili watoto wake walikuwa wanasoma shule ya msingi fulani, ghafla wanahamia wapi? International school. Maana yake utofauti ulivyoanza kwenye maisha, huu tofauti ndio kaanza kumletea shida Kaini. Nisikilize wainua ibada, kuna level ya kuinua ibada alafu unateremka baada ya ibada. Watu wanaweza wasione tofauti yoyote, lakini baada ya muda mabadiliko huwa yanatokea. Na nisikilize, ndio maana wainua ibada wengi mabadiliko yao yakianza yana vurugu kubwa sana. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Ndio maana muinua ibada akipandishwa na Yehova, usijidanganye kwa kusema aliyepanda juu msubirie chini, utakaa sana chini mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, Habili alipoitoa sadaka ni lazima aliondoka. Lazima aliondoka. Sababu sisi tunatoa sadaka. Wakafanyaje? Wakaondoka. Sasa baada ya muda, sema glorification of God. Baada ya muda ni utukufu ni kubwa kubwa, sio li utukufu lidogodogo, li utukufu nini? Wacha mwaka huu Mungu akatufanyie mambo makubwa. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hivi, uso wa Kaini ukaghadhabika. Nawaambia hivi, kuna watu Jumatatu utakanyaga ofisini, utashangaa watu wote wamenuna. Wewe don't worry about that. Usiende kujiuliza umewakosea wapi. Wape tabasamu la afya, endelea na shughuli zako. Maandiko yanasema huyu Kaini akaghadhabika, akachukia kweli kweli.
Sema akachukia kweli kweli. Hivi unafikiri huyu Kaini sio kwamba aliona Habili anang'aa kwenye uso? Nisikilize. Aliona kibali kilivyoreta mabadiliko kwenye maisha yake. Alipoona hiki kibali ndipo akajiuliza, si wote tulipanda pamoja? Nisikilize, wote kuwa reality isiwe shida. Wacha Yehova akaone moyo wa ibada. Na mwaka huu badilisha lugha kwenye testimony. Sio usiweke maana haikuwa rahisi. Sema unlimited favor. Na usiongee kama cherehani, nenda straight to the point. Unlimited favor ilisababisha utukufu wa Mungu ukanizukia, na Yehova akaniambia shida yako ni moja tu, utayari. Kwa mimi nikakaa tu na prayer point ya nini? Nikaunganisha utayari na kibali na utukufu unaoachiliwa pale, na sadaka zangu nikaachilia kwa Yehova. Na leo ndani ya muda mfupi kuna mambo yametokea. Alafu naanza kuyatamka, haleluya, amefanya Bwana, amefanya. Haleluya. Wacha nieleze jambo. Wacha nikueleze jambo. Ukisoma haraka haraka unaweza kufikiri ni siku moja kila kitu kilifanyika. Any changes need time. Mabadiliko yote yanahitaji muda. Kwa hiyo kuna muda ambao ulitokea pale mrefu tu. Kaini akashangaa, huyu mwenzangu kila siku tuna yani kama walikuwa wameoa wake zetu kila siku wanasukaga wote Mlima Kilimanjaro au tende Kilioni, mbona wa kwake anasuka nywele kama ndo sister zile? Mnazijua nywele za ndo sister nyinyi? Si yale anakaa hivi kama nani mabangi nani rangi rangi zile. Kwani nimesahau hiyo ndo sister? Sisi baba yetu anapenda muziki. Kwa hiyo alikuwa akija kina ndo sister, tunaenda Bongo Mani akija tunafanyaje? Sasa let's come back to the crash. Anashangaa mbona wote tulikuwa tunakutana kwa mzee Adam baba yetu, tunapeleka kilo moja moja za sukari. Mbona mwenzangu leo hapeleki kilo moja, anapeleka roba? Nisikilize, kuna tofauti ya kuupload kibali, ya kushusha kibali kutoka kwenye eneo la ibada, alafu Mungu akaachilia utukufu wake. Ni kuna tofauti kubwa sana. Kaini na Abel walifanya tukio moja kwa wakati mmoja, ila huyu mmoja alifanya kwa utofauti. Alipofanya kwa utofauti, kilichofanyika, Mungu akaachilia kibali. Kibali kilichokuwa kwa nani? Kwa Habili ni kibali ambacho kilifungwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo baada ya muda mabadiliko kutokea, ndivyo huyu Kaini uso wake ukakasirika. It is my prayer in the mighty name of Jesus Christ kwamba kibali chenye utukufu wa Bwana kikatupe mabadiliko ndani ya mwaka huu in the mighty name of Jesus. I see your changes in the mighty name of Jesus. Naona mabadiliko yako, naona mabadiliko yako, ninaona mabadiliko yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaona mabadiliko yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaona mabadiliko yako katika jina la Yesu Kristo. Sasa Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakiri juu ya mabadiliko, nakiri juu ya mabadiliko, nakiri juu ya mabadiliko, nakiri juu ya mabadiliko. I need your favor. I need your unlimited favor. Ninahitaji kibali kisichozuilika. Ninahitaji mabadiliko. Haleluya. Biblia inasema akamchukua ndugu yake. Lakini kabla ya hapo Mungu akamwambia hivi, ungetenda kilicho chema, je, usingepata kibali machoni pangu? Ndio maana nilikwambia Ili kibali kibebe utukufu kije kwenye maisha yako, una wajibu wako. Wajibu wako, mpe Mungu mwaka huu ibada zako binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Mungu mwaka huu ibada zako binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Hauna prayer point, chukua sadaka yako. Mungu, sina cha kuomba, mimi nafunga tu nafsi yangu hapa. Mungu, ukinidondoshea prayer point sawa. Umetembea na prayer point 30 miaka mingapi? Bwana Yesu asifiwe. Empata picha, wewe unaombea vitu 20. Kumbe Mungu anataka uombee kitu hiki. Kumbe anataka tu uombee hatua basi. Kwamba hizo hatua ukiomba ndo kuna afya yako, kuna uchumi wako, si kuna kumiliki kwako, kuna kila kitu. Wewe una prayer point 30. Una prayer point ngapi? Una prayer point ngapi? Una prayer point ngapi? Yaani hata ukisoma Biblia hauenjoy, kwa sababu kila ukisoma Biblia unatafuta tu support nini? Neno la kusupport nini? Prayer point yako. It is my prayer today. Utambue ibada. Alafu ujue kuna wajibu wako ndani ya mwaka huu. Ili neno hili tuliopewa, tumepewa neno kubwa na zuri. Tumepewa neno kubwa na zuri. Unlimited favor, unlimited favor, unlimited favor. I'm telling you, nimesoma Biblia very careful, nimesoma Biblia kwa namna ambavyo nimesoma, nikagundua watu wote waliotembea kwenye kibali, kilichoachiliwa, kilichosababisha kibali kiwepo kwenye maisha yao ni ibada, uhusiano wao na Mungu. Nothing else. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambiaje hivi? Anza leo ukirudi nyumbani. Futa ile mentality yako. Hiyo kuna watu mmempimia Mungu eh? Bwana Yesu asifiwe. Alafu acha akudondoshe neno. Neno adondoshi kwa watumishi wa Mungu tu, hata wewe ni kuhani kwa nafasi yako. Ukikaa vizuri kwa nafasi yako, huu mwaka utakuwa ni tofauti katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti anayefunga akiwa na kibali na ili ibada imwambia funga. Huyu kuna mahali atakanyaga, wala kwenye mfungo wake hautamuona akihangaika sana na majibu. Utamwona anahangaika sana kujenga mapenzi yake na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize sasa. Kinyume cha utukufu siku zote ni shame, ni aibu. Kinyume cha utukufu, mwambie jirani yako, kinyume cha utukufu ni nini? Kwa sababu utukufu in another interpretation, maana yake katika utukufu kuna heshima. Kinyume cha heshima ni nini? Ni nini? Ni nini? Ni nini? Ndio maana unapotafuta utukufu wa Mungu kae kwenye maisha yako, hakikisha unasema neema ya ulinzi. Neema ya nini? Ila ndugu zangu katika Kristo Yesu, leo ni tarehe ngapi? Kuna mengine kwetu hayawezi yakazaliwa, lazima tupite kwenye aibu. Mwambie jirani yako. Mwambie jirani yako. Mwambie kwa sauti. Maana sasa unajua mambo yanabadilika bwana. Unajua leo unashangaa wengine wiki ijayo unafungua tu wiki, aibu hiyo hapo. Unaanza, Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu anasema sijakuacha, nataka nikuthibitishe. Lakini hii aibu inayotokea ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu utukufu wangu umekuzukia. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote penye utukufu, aibu ipo karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. One day nilikuwa namfundisha one of my son juu ya ibada, na Tukawa kwenye series nzuri sana. Maana alikuja na swali moja tu, akaniambia yanifaa nifanye nini kwa ajili ya Mungu? Nikamwambia ibada. Sasa tulivyokuwa tunafundishana vile, alafu ana practice, namfundisha namna gani ya kupractice ibada, neema ya Mungu ikaanza kuteremka kubwa sana kwake. Siku moja akaja ofisini kwangu analia. Katikati ya kulia kwake ndo la chasi ikawa naungua pale nje. Kwanza tukaacha kufocus na kilio, nikamwambia acha nitoke nje, maana pia hata mimi kuishi pia napenda. Wangapi walikuwa siku ya chasi wakati naungua? Nilitoka nje taratibu. Wangapi walikuwepo? Kuna siku tulikuwa tunaomba hapa usiku, maombi ya usiku, alafu moto ukatokea pale kwenye ruku. Walinikimbia wenzangu hapa juu madhabahuni. Kifo. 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 Sasa baada naye akatoka kabisa, turudi ndani, kumbe moto ni wapi? Wala chazi hautuhusu sisi. Akaniambia kwa mara ya kwanza nimeingia kwenye bad records of sin. Kaambia record ipi? Akasema nimeandikishwa barua na nimesainishwa kwa nguvu. Kwa nimeingia kwenye blacklist. Kwa akanielezea the scenario. Nikamwambia don't worry. Kwa hiyo akawekwa pembeni kabisa ofisini. Kwa ofisi yake ikawa yani ili sasa nyumbani, unajua ukishazoea kuamka asubuhi. Mimi kuna siku akalisahau, kumbe leo Alhamisi, lakini nakuta niko wapi? Reality. Sasa nikamwambia inakuchanganya sana. Wewe amka asubuhi, vaa vizuri. Sasa hivi unachokikosa tu ni dereva na nini? Na gari ya ofisi. Amka, vaa vizuri, toka wapi? Nyumbani, njoo hapa kanisani, piga maombi, ukimaliza njoo nione, tunashukuru Mungu. Unarudi wapi? Nyumbani. Mbona maisha mepesi? Kwa hiyo tukaenda. Kumbuka ashazoea wapi? Kazini. Wiki hii yuko huku, wiki hii yuko wapi? Huku. Lakini aliposema tu mimi nimechoka kuwa Mkristo wa kawaida, kuna kiwango cha ibada nataka nimpe Mungu, ndipo aibu ikamzukia. Praise the Lord. Sasa kumbuka hata wale ambao anaambia mzee, yani hata wale ambao ilikuwa ni simu yangu moja tu wanapokea. Sasa hivi hata saba wapokei. Akaniambia imagine even my secretary apokei simu zangu. Even my driver. Nikamwambia don't worry. Nikamwambia don't worry. Hata ninapozungumza hapa usifikiri ni kitu kilichotokea ndani ya miezi mitatu. Wapi? Muda. Muda tukaenda. Let me tell you something. Unapoinua ibada na aibu ikaja, jua kuna new vision yako. Kuna mtu mpya Mungu anataka kutambulishe katika upya. Ndio nilimwambia kibali ni siri kubwa. Wacha tumshukuru Mungu kwa hili neno, maana mwaka huu tutatambulishwa kwa upya, maana mwaka huu tutasomeka kwa upya. Nakwambia jirani yangu, mwaka huu nitasomeka kwa upya. Kuna nyumi, kuna John mpya. Na wewe sema jina lako, sema kuna mimi mpya ambaye atatambulishwa in the mighty name of Praise the Lord. One day nikamuita ofisini, nikatafuta bendera, nikaomba bendera nikapewa. Nikamwambia kaa kwenye kiti changu hapa. Nikamwambia sasa ushakuja kuripoti sana hapo mara nyingi. Sasa nataka new vision of you. Nikamwambia shika hii bendera. Shika hii bendera. I will listen to me. Na Mungu akitaka kukutambulisha, kuna watu wanaondoka kabisa. Katika mtu ambaye tukiomba nasikia, mzee tumwombee huyu, maana huyu ameni, huyu anasikilizwa sana. Wapi? Baada ya mwezi mmoja na nusu akafariki. Kwa hiyo sasa nikamwambia mwanangu, unaona, nikamwambia unaona wewe mpya unavyotafutwa sasa. Hapa tutaenda kwa mkono wa mtu, tutaenda kwa mkono wa Bwana.
I'm telling you in the mighty name of Jesus. Tukaomba lile bendera. After a week ananipigia ananiambia, mzee, nimetumiwa tu ticket naambiwa niende Dodoma. Maelekezo mengine yatafuata. Nikamwambia don't worry, don't worry, don't worry. Akaniambia I'm scared. Nikamwambia kuna new version. Kuna wewe mpya, kuna wewe mpya, kuna wewe mpya. Ninapokuambia sasa hivi yeye ni mpya, ana title mpya, ana maisha mapya. Let me tell you something. Haijalishi mwaka huu aibu itakuja, lakini tutakapoiona aibu hatutarudi nyuma, tutaisherekea aibu, na watakaotuacha pembeni tutajua hawa sio wa kwetu, bali walioitwa kwa ajili yetu watatuambia hata katika hii aibu kuna jema la Bwana. Aibu watu wanaiogopa, aibu watu wanaikimbiaga, lakini mimi natabiri waziwazi leo, haijalishi itainuka aibu gani, usikate tamaa. Haya sio kwamba nakuombea mabaya, ila utukufu unapokuwepo, aibu na mauti ipo. Ni mauti ilimuondoa Habili, na mauti ilitumia mlango wa madhabahu ya familia ikamuondoa Habili. Tunaziambia madhabahu za nyumbani kwetu ya kwamba sio aibu, sio mauti itakayotuondoa kwenye hii dunia, maana tumeitambua hii siri. Tutampa Mungu wetu ibada mpaka Mungu aseme huyu ndio mwanangu mpendwa, msikilizeni hapo ofisini, msikilizeni hapo kwenye biashara. Nasema kibali kikiwepo kuna utukufu mpya. Kibali kikiwepo kuna kibara bataya. Mwambie jirani yako, huu ni wakati wangu. Mwambie huu ni wakati wangu. Huu ni wakati wangu. Huu ni wakati wangu. Huu ni wakati wangu. Nasema hivi, hatuhitaji kimemo. Wacha kibali kipeleke kimemo. Hatuhitaji ya kwamba tunamjua nani. Wacha kibali kikitambulishe kila mahali. Palipo na kibali pana favor. Whenever there is a favor, there is a favor. Nasema hivi, kibali kikiwepo kuna favor. Wacha kwenye hii season ukuaji wetu wa kiroho ukaongezeke na kibali kikaongezeke. Haijalishi watesi wetu wakiona utukufu unaongezeka, haijalishi watainua vita kwa kiwango gani, ajapotuhuzunisha sana atatufurahisha sana, ajapotuhuzunisha sana atatuinua sana. Nasema huu ni mwaka wetu, nasema huu ni mwaka wetu, huu ni mwaka wetu. Hata kama kwenye madhabahu ya familia kila anayejengaga nyumba anakufa, sisi hatutakufa. Hata kama kwenye madhabahu ya hiyo ofisi kila anayepandishwa cheo waga anaumwa kansa, sisi tutaikanyaga kansa. Hata kama kwenye hilo eneo hakuna aliyewahi kujenga akaishi, sisi tutajenga, tutaishi. Hata kama tumedhulumiwa vya kwetu, tunapotamka juu ya kibali kwenye mwaka huu, haki zetu zitarudishwa, haki zetu zitarudishwa, haki zetu zitarudishwa. Nasema hivi, wanaweza wakakuvua paka nguo zako, wanaweza wakakutupa kwenye tope, wanaweza wakakuacha kwenye bahari, lakini utukufu wa Bwana ukikuzukia wewe, utukufu utakupeleka kwingine. Oh, mandara masata. My Jesus. Nasema hivi, watu wakakuheshimu na ni tabia ya utukufu wa Mungu unapoachilia kibali, waga ya tabia ya kuadabisha mazingira yaliyotufunga. Mimi nakwambia kuna mazingira utakanyaga kuanzia leo mpaka hali ya hewa itabadilika. Watajiuliza nani kaingia ofisini leo, watajua kibali kimekuzukia. Nasema utaenda kwenye vikao vya familia, watajua mlokole mwenye utukufu ameingia. Utakanyaga mahali popote. Ninasema huu mwaka tutasafiri dunia, huu mwaka tutasafiri dunia, wafanya biashara. Huu mwaka tutakosa hela za biashara. Nasema wafanya biashara, huu mwaka mtaikanyaga hii dunia. Nasema huu mwaka mtapandishwa viwango na viwango. Nasema kibali kikiteremka, huku kuna utukufu wa Bwana.
Huku umefanyika kuwa mtu mpya. Oh my Jesus, my Jesus. Oh my Jesus, my Jesus. Walikuwa na kushambulia na mauti kwa sababu walijua watakuwa 2024. Sasa mwanaume wa wanaume anaitwa Kristo Yesu aliachilia damu yake. Tumeivuka mauti ya 2024, tumeingia kwenye mwaka mwingine. Katika mwaka huu watumie silaha gani yoyote, imeandikwa hakuna silaha yoyote itakayoinuka kinyume na mwenye kibali kwa Bwana na kikafanikiwa. Huu mwaka tutafanya kazi, huu mwaka tutatembea kwenye kibali, huu mwaka tutazaliwa kwa upya. Nasema hivi, kuna namba zinafungwa kwenye ulimwengu wa roho. Wakijaribu kukupigia kwenye hizo namba, wataambiwa huyu sasa namba unayopiga haipatikani. Walizoea kukupiga kwenye uchumi kupitia namba moja, kupitia namba fulani, lakini mwaka huu ninawatangazia waziwazi hapa, ninawatangazia waziwazi hapa, na kilichoandikwa, Pilato akasemaje? Kilichoandikwa kimeandikwa. Na mimi naandika kibali juu yako, na mimi naandika utukufu wa Bwana juu yako. Nasema mwaka huu, this is another year, my dear. This is another year, my dear. This is another year. This is another year. This is another year. Nasema mwaka huu watakusukuma sana, lakini hautaanguka. Watakupiga sana kikumbo, lakini hautaenda chini, kwa sababu tumegundua hila zao ya kwamba wanatumiaga aibu na mauti ili kukausha kibali, lakini cha kwetu hakitakauka, kitakuwa sawasawa na mti uliopandwa. Nasema hivi, kibali chako cha mwaka huu ni sawasawa na mti uliopandwa kando kando ya kijito, wala hakuna tawi lolote litakalonyauka. My Jesus, my Jesus, my Jesus. I speak this in the mighty name of Jesus. Kibali ambacho Mungu amekiachilia tarehe 1 hapa kinalinganishwa na kitu. Kikishalinganishwa, maana yake kinalazimishiwa uhalisia, kinalazimishiwa uhalisia. Huu mwaka kuna mambo tutaforce. Huu mwaka kuna milango tutaiforce. Huu mwaka kuna matukio tutayaforce. Huu mwaka is not about to request, it's about to demanding. Nasema huu mwaka tutadimandi vitu vitakuwa, tutalazimisha vitu vitakuwa, tutadimandi vitu vitakuwa. Watasema hapa aje mwenye ECV, sisi tutawaambia hivi, ninakaa kwenye kiti alafu maelekezo yanakuja. Tutakaa kwenye viti alafu JD za kazi zitakuja. Tutaanza biashara kwa mtaji mdogo, ongezeko litakuja. Nasema this is our year. This is our year. We don't request, we push things. Hatuta request, tutalazimisha vitu vitokee. Hatutaomba, hatutawafuata watu na kuwabeg, tutalazimisha mambo yatokee. Hauwezi kushindana na nguvu ya ibada wewe, hauwezi kushindana mwenye ibada wewe. Mwenye ibada analazimishaga mambo kinyume na sheria. Kuna saa Mungu analazimishaga mambo, kuna saa Mungu anakuwa dikteta. Na mimi nasema mwaka huu kuna saa Mungu atakuwa dikteta kwa ajili yako. Kuna saa Mungu atakuwa dikteta kwa ajili yako. Kuna saa Mungu atakuwa dikteta kwa ajili yako. Atasema iwe nuru kwako na nuru itakuwa juu yako. Anasema iwe mwangaza kwako na mwangaza itakuwa juu yako. I say this is what I say this is what season. I say this is what season. Welcome January. Welcome our January. This is our new season, my sweetheart. This is our new season, my dear. This is our new season. This is our new season.